Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaangalia maana na matumizi ya maneno manne ambayo ni interview, interviewer, interviewee, interviewed. Interview, interviewer, interviewee, interviewed. Tutaangalia kupitia mifano tulionayo, na kila mfano utatupa neno, kwa tutaona maana ya hilo neno, lakini pia tutaona maana ya sentensi nzima ambayo pia itatusaidia kuona ni jinsi gani neno kama hilo linaweza likatumika katika sentensi. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza tulionao hapa. Mfano wa kwanza ni huu hapa. I can't talk about my private life in a television interview. I can't talk about my private life in a television interview. Tukianza taratibu tafsiri ya hii sentensi hapa mwanzoni, I can't talk. I can't talk inamaanisha siwezi kuongea, siwezi kuongea. Lakini pia can't ni muungano wa can na not. Kwa hiyo pia ungeweza kusema I cannot talk, I cannot talk. I can't talk about my private life inamaanisha siwezi kuongea kuhusu maisha yangu binafsi au kuhusu maisha yangu ya ndani. Kwa private inaweza kuwa kama maisha binafsi ambayo ni maisha ya ndani au mambo yako ambayo ni ya siri, yani mambo yako binafsi ambayo hutaki mtu mwingine ajue, au hata kama kuna baadhi wanajua lakini hautaki umma ujue. Kwa hiyo I can't talk about my private life, siwezi kuongea kuhusu maisha yangu binafsi in a television interview. In a television interview inamaanisha katika mahojiano ya kwenye TV au kwenye television. Hapa kwanza tuanze na hili neno la msingi ambalo ni interview. Interview ni mahojiano. Ni lile tukio ambalo inakuwa ni mkutano wa mtu akiwahoji watu au akimhoji mtu. Kwa hiyo yale mahojiano ambayo wakati mwingine labda naamini umewahi kuona katika TV, labda unakuta labda mwandishi au mtu mwongoza kipindi cha TV anamhoji mtu mwingine. Sasa ile ndio interview, mahojiano, ambapo kunakuwa kuna muuliza maswali mkuu, lakini pia kuna mtu ambaye anakuwa anajibu yale maswali. Kwa hiyo television interview ni hayo mahojiano ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye television. Wengine pia wanasema kwenye runinga au kwa kifupi kwenye TV. Kwa television interview, mahojiano ya kwenye TV. Mwanzo mpaka mwisho. I can't talk about my private life in a television interview. Siwezi kuongea kuhusu maisha yangu binafsi kwenye mahojiano ya kwenye TV au katika mahojiano ya kwenye TV, au wengine pia wanaweza kusema katika mahojiano ya TV. Twende mfano namba 2, example 2. In that job interview, she was asked 5 crucial questions about how she would help that company to grow. In that job interview, she was asked 5 crucial questions about how she would help that company to grow. Lakini pia wengine hili neno tu wanalitoa, inakuwa how she would help that company grow. Tukianza taratibu hapa, tuna neno la msingi ambalo ni interview. Tayari tumeshaona kwamba ni mahojiano. Interview ni tukio au mkutano unaohusisha muuliza maswali mkuu na mtu au watu waliolengwa kujibu maswali husika. Kwa ni mahojiano, inakuwa ni maswali na majibu. Kwa hiyo job interview inakuwa ni mahojiano yanayohusu kazi au mahojiano kwa ajili ya kazi, ambapo kunakuwa kuna mhojiwa ambaye anatafuta kazi na kunakuwa kuna mtu ambaye amepewa wajibu wa kumhoji huyo mwomba kazi ili kumpima kama anastahili au hastahili kupata kazi husika. In that job interview, katika mahojiano hayo ya kazi au katika mahojiano hayo yanayohusu kazi, she was asked, aliulizwa. She was asked, ambapo she inawakilisha wa kike. Kama ingekuwa wa kiume tungesema he was asked. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa makini ule mfululizo wa masomo ya passive voice, haushangai kwamba kwa nini hapa imekuwa she was asked badala ya she asked. She was asked, aliulizwa, 5 crucial questions. Tukiacha 5 kwanza tukaenda kwenye crucial questions. Crucial questions inamaanisha maswali muhimu sana.
Maswali muhimu sana. Five crucial questions inamaanisha maswali matano ya muhimu sana. Five crucial questions, maswali matano ya muhimu sana. About inamaanisha kuhusu. How she would help that company. How she would help that company inamaanisha vipi angesaidia ile kampuni, au kwa namna gani angesaidia ile kampuni, au kivipi angesaidia hiyo kampuni, kwa sababu that inaweza kuwa ile, hiyo, kile, lile na kadhalika. To grow inamaanisha kukua. To grow, to grow, kukua. Tukianzia hapa mpaka hapa tunapata how she would help that company to grow. How she would help that company to grow, ambayo inamaanisha vipi au kivipi, kwa namna gani au kwa jinsi gani angesaidia ile kampuni au hiyo kampuni kukua. Tuanze mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. In that job interview she was asked five crucial questions about how she would help that company to grow. Katika yale mahojiano ya kazi au katika hayo mahojiano ya kazi aliulizwa maswali matano ya muhimu sana kuhusu vipi au namna gani au jinsi gani angesaidia ile kampuni au hiyo kampuni kukua. Katika hayo mahojiano ya kazi aliulizwa maswali matano ya muhimu sana kuhusu namna gani angesaidia ile kampuni kukua. Twende katika mfano wetu mwingine. Hapo tumeshaona interview. Tunaenda mfano wa tatu ambao una neno lingine ambalo ni interviewer. Interviewer. Sentensi iko hivi, example 3, mfano wa tatu. The interviewer should always be aware of the information he or she wants. The interviewer should always be aware of the information he or she wants. Taratibu. Interviewer ni yule anayehoji maswali katika mahojiano au yule anayeuliza maswali katika mahojiano. Kwa sababu katika mahojiano kunakuwa kuna anayeuliza maswali na anayejibu maswali. Kwa hiyo yule anayeuliza maswali au anayehoji ndiye anaitwa interviewer. Interviewer. Kwa mfano, kwa upande wa mtu anaenda kuomba kazi, yule anayeuliza maswali ili kumpima muomba kazi au muombaji wa kazi kama anafaa au hafai, yule ndiye anaitwa interviewer. Interviewer, yule ambaye yumkini labda anawakilisha kampuni, shirika au taasisi kwa ajili ya kupata watu wanaostahili kuajiriwa, yule ndiye anaitwa interviewer, muuliza maswali au mtu anayehoji. Wengine pia wanasema mhojaji, interviewer. The interviewer should always be aware of the information. Tukishia hapo, the interviewer should always be aware of the information inamaanisha mhojaji au muuliza maswali hupaswa wakati wote kufahamu au kuwa na ufahamu wa taarifa. Kufahamu au kuwa na ufahamu wa taarifa. He or she wants. He or she wants inamaanisha anataka. He or she wants au hutaka. He or she kwa Kiswahili ni anataka. He or she wants, anataka, kwa sababu hapo inakuwa inawakilisha inaweza kwa kike au wa kiume, lakini kwa Kiingereza he inawakilisha wa kiume, she inawakilisha wa kike, lakini kwa Kiswahili tukisema anataka, unajua kwamba yawezekana akawa ni wa kiume au wa kike kama hakutajwa jina. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho, the interviewer should always be aware of the information he or she wants, inamaanisha mhojaji au muuliza maswali wakati wote anapaswa kufahamu au anapaswa kuwa anafahamu taarifa anazotaka au taarifa yeye hutaka au taarifa azitakazo. Muuliza maswali au mhojaji wakati wote hutakiwa au hupaswa kufahamu au kuwa na ufahamu wa taarifa azitakazo au kuwa na ufahamu wa taarifa yeye hutaka na vitu kama hivyo, na tafsiri kadhaa, lakini yeye hutaka, azitakazo, ambazo anataka na kadhalika. Twende kwenye mfano wa nne. Mfano wetu wa nne ni huu hapa, au example 4. Hapa tutaona neno lingine ambalo ni interviewee. Interviewee. Tumeona interview, mahojiano, interviewer, mhojaji au muuliza maswali katika mahojiano. Sasa tumefikia kwenye interviewee. Interviewee ni yule anayeulizwa maswali, yaani anayetakiwa amjibu mhojaji maswali. Kwa hiyo yule anayehojiwa au yule anayeulizwa maswali ndiye anaitwa interviewee, mhojiwa.
Kwa hiyo kama ni kwa upande wa ile muomba kazi na mtu anaye wapima watu ili kujua kama wanastahili kupata kazi au la, yule anayeomba kazi ndiye atakuwa interviewee, kwa sababu ndiye atakayetakiwa kujibu maswali katika mahojiano. Lakini wengine pia interview wanaita masaili, wengine pia wanaita usaili. Lakini kwa tafsiri rahisi kabisa ni mahojiano, kwa sababu nadhani ndilo neno ambalo watu wengi wanafahamu kwa Kiswahili. Number 4, an interviewee should never be late for an interview. An interviewee should never be late for an interview, inayomaanisha mhojiwa hapaswi kamwe kuchelewa mahojiano. Mhojiwa hapaswi kamwe au hatakiwi kamwe kuchelewa mahojiano, au wengine pia wanasema kuchelewa kwenye mahojiano. An interviewee should never be late for an interview. Twende katika mfano wetu wa mwisho ambao hapa ni mfano nambari 5, example 5. 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning. 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning. Ambapo hapa sasa tunaangalia interviewed. Interviewed, wengine pia wanaweza kusema interviewed, ambayo inamaanisha hojiwa. Hojiwa. Kwa hiyo tukianza taratibu mpaka tufike kupata maana kamili ya hili neno kupitia muunganiko na maneno mengine, tuanze mwanzo hatua kwa hatua. 5 out of 10. 5 out of 10 inamaanisha vitano kati ya 10, watano kati ya 10, tano kati ya 10, matano kati ya 10. Inategemea ni nini kimelengwa hapo. Kwa hiyo tukiunganisha 5 out of 10 interviewees, 5 out of 10 interviewees inamaanisha watano kati ya wahojiwa 10, watano kati ya wahojiwa 10 were interviewed in the morning, walihojiwa asubuhi. Were interviewed in the morning, walihojiwa asubuhi, kwa sababu tunaongelea interviewees ambao ni wahojiwa. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho, 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning. 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning. Watano kati ya wahojiwa 10 walihojiwa asubuhi. Au pia mwingine anaweza kusema wahojiwa watano kati ya 10 walihojiwa asubuhi. Na baada ya kuwa nimetoa maelezo hayo yote kwa Kiswahili na kusoma sentensi hizi kwa Kiingereza na kufafanua yale maneno ya msingi ambayo yako katika somo hili, basi nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, na wewe utakuwa unafuatilia na kuona kama unakumbuka maana ya neno husika ambalo ni neno la msingi katika somo hili, lakini pia na kuona kama unakumbuka maana ya hilo neno kupitia sentensi nzima, na kama unakumbuka sentensi nzima ina maana gani kwa Kiswahili. Tuanze na mfano wa kwanza, example 1. I can't talk about my private life in a television interview. I can't talk about my private life in a television interview. Number 2. In that job interview, she was asked 5 crucial questions about how she would help that company to grow. In that job interview, she was asked 5 crucial questions about how she would help that company to grow. Number 3. The interviewer should always be aware of the information he or she wants. The interviewer should always be aware of the information he or she wants. Number 4. An interviewee should never be late for an interview. An interviewee should never be late for an interview. Number 5. 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning. 5 out of 10 interviewees were interviewed in the morning.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.